Serikali ya kijiji na kata ya Nsalala, tarafa Itwangi, Shinyanga vijijini, imetunga sheria ya kutokomeza mimba na ndoa za utotoni kwa kumtaka mwananchi anayetaka kuoa ama kuozesha kutoa taarifa kwa uongozi wa kijiji. Lengo la marufuku hiyo ni kujiridhisha kama anayeolewa sio mwanafunzi au msichana chini ya umri wa miaka 18. Hayo yalibainishwa mwishoni mwa wiki na mwenyekiti wa kijiji cha Nsalala, Sendeko Machungo, kwenye mdahalo wa kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya jamii kupitia mitandao ya kijamii ulioandaliwa na shirika la Kivulini linalotetea haki za watoto na wanawake kwa ufadhili wa shirika la Oxfam la Uingereza. Alisema viongozi wa serikali ya kijiji mara baada ya kupata elimu ya ukatili wa kijinsia kupitia mashirika mbalimbali wameona ni vyema wakatunga sheria ndogo ndogo kijijini ya kuzuia wananchi kuoa ama kuozesha bila kutoa taarifa kwenye uongozi huo kwa lengo la kutokomeza tatizo la mimba na ndoa za utotoni. Kwenye kijiji hicho wametunga sheria na hakuna mwananchi kuoa ama kuozesha bila ya kuoa. Uongozi wa kijiji utakuwa unafuatilia na kutoa taarifa za mtu anayetaka kuolewa kama yupo chini ya umri wa miaka 18 na sio mwanafunzi, kwa kuangalia cheti cha kuzaliwa ama kadi ya kliniki, ndipo watatoa ruhusa, alisema Machungo. Wakaongeza sheria hiyo waliitunga mwaka jana na wananchi wamekuwa wakifanya hivyo, na tangu ianze kufanya kazi hakuna changamoto tena ya ndoa za utotoni kijijini humo wala mimba kwa wanafunzi. Kwa mujibu wa Machungo, kila mwananchi amekuwa mlinzi wa mwenzake na atakayebainika kwenda kinyume cha sheria hiyo ita
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.